Wanawake wazuri, naomba leo pia nizungumze kitu hiki ambacho wanawake wengi sana pia watu tumelifanya na limekuwa ni kosa kwenye mahusiano. Sikiza nikwambie, huyo mume huyo aliyekuoa, huyo mume sio mtoto wako, Haujamzaa. Yaani huo ndio ukweli mchungu, haujamzaa. Kwa sababu hiyo basi ulimkuta kuna vitu anapenda kuvifanya. Kwa mfano, anapenda kuangalia mpira, anapenda kuangalia aina fulani ya michezo, anapenda aina fulani ya movie kwa mfano. Sasa mpenzi wangu, the fact kwamba amekuoa wewe haimaanishi kwamba sasa yeye ndio amekufa, unaishi wewe. Yaani kiasi kwamba kila kitu mimi hicho sipendi, mimi hicho sipendi, mimi hicho sipendi. Sasa mpenzi wangu, yeye ataishi saa ngapi? Na ndio maana waume zenu hawapendagi kukaa nyumbani. Ndio maana kitu kidogo kashatoka kaenda nje. Kitu kidogo anakuambia mimi naenda. Yani kwamba kwa sababu yani akikaa na wewe no zimekuwa nyingi. Hapana, hicho hapana, hicho mimi sipendi. Sikiza nikwambie, mwanamke mwenye hekima wakati mwingine, akiolewa na mwanaume ambaye let's say anapenda mpira, anapenda timu fulani, anajikuta naye amekuwa hiyo timu tayari. Au hata kama sio hiyo timu, ata develop interest fulani ya aina ya mchezo ambao mume wake anaitaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpenzi, kukua wewe, yeye hajafa, yeye pia anatakiwa kuendelea kuishi. Hakikisha unamsupport katika kile anachokipenda. Vitu vyote ambavyo havina madhara mume wako anavipenda kuvifanya, msupport. Achana na hizo mimi sipendi, mimi sipendi. Haujamzaa. Hivyo vitu tunafanyika kwa watoto tu tuliowazaa. Tena hata watoto wakikua tu utaanza kuona nao wanapenda vitu vyao. Mpe nafasi ya kuishi.